Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ndugu zangu Waislamu, tusiwe ni watu wa watovu wa kutokumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utovu wa nidhamu kutokumshukuru Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema ya Mwenyezi Mungu lazima izungumziwe. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Alfa'u lit-ta'lil, kwa maana kwamba kwa rehema yake Mwenyezi Mungu kutupa Uislamu, kwa rehema yake Mwenyezi Mungu na fadhila zake Mwenyezi Mungu kutupa Mtume Muhammad, furahikini juu hili jambo. Aya hii maulama wanasema jambo lote likiwa na kheri na lina maswalihi ndani yamo, lazima tulisimamie na kulifurahikia. Huu ndio Uislamu. Sayyidina Ali anasema idha ma banaytum dawlatan la ilaha illa Allah qattu lan takun fil ard. Nyinyi Waislamu, kama hamtochukua la ilaha illa Allah, hamtochukua Qur'ani kuiweka ndani ya nafsi zenu, nyinyi mtabakia kuwa ni madhalili mpaka siku ya Kiyama. Limadha nahnu hajarna kitab Allah, sisi tumepeana kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasemaje ndani ya Qur'an? Mwenyezi Mungu anasema dharuhum, waache wao, yaakulu, wale, wayatamattau, na wafanye sana starehe, wayulhihimul amal, na wawe na tumai nyingi, fasawfa yaalamun, karibu watamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi ndio mna Mungu wa kweli Waislamu. Wa kam min alafi min almuslimin, wangapi katika maelfu ya Waislamu Palestina wameuawa siku ya karibuni. Subhanallah, al-abna, watoto kadha wa kadha. Kwa nini hali hii inawakuta Waislamu? Liannahum taraku ma aujaba Allah. Haula hawa Waislamu wao wameiacha Qur'ani, na mkiacha Qur'ani, hayo ndio malipo Mwenyezi Mungu atakupeni. Walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar la'allahum yarji'un, kwamba Mwenyezi Mungu anasema nitakupeni adhabu ya duniani na bado adhabu ya akhira inawasubiria. Waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun, hakuna watu waovu na watu ambao wenye kisasi kwa Allah ni yule ambaye aliyepuuza Qur'an. Ukishampuuza mlezi wa Qur'ani, maana yake umepuuza Qur'ani. Ukishampuuza anayehifadhi Qur'ani, maana yake wewe umepuuza Qur'ani, na haya masuhulia utakwenda kuyajibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia tafsiri wal 'adiyati dhabha. Wewe sura hii tunaisoma, lakini naamini pia tafsiri bado hatujaielewa vizuri. Mwenyezi Mungu ndani ya sura hii anasema wal 'adiyati dhabha, Mungu aapia na farasi anayekimbia kwa kuhema, kwa zile spidi anazokwenda nazo. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema falmughirati subha, aya zimekuja hivyo kwa maana farasi huyu akakimbia mbio, akakimbia asubuhi, akakimbia mpaka zile kwato zikawa zinafanya nini? Zinatoa moto kutokamana na nini? Na mbio anazokimbia farasi huyo. Kisha Mwenyezi Mungu anasema fawasatna bihi jamaa, farasi huyu akaweza kuingia ndani ya kundi la maadui kwa nguvu zote bila kuogopa, na akaenda kuwashambulia maadui akiwa na mtu juu yake. Qala ulama, wanavyuoni wanasema shubbiha, kafananishwa farasi, lakini kwa waja wema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kama utamfuga farasi nyumbani kwako, ukampa chakula, ukampa malezi mazuri, akalala vizuri, ukamwandalia makazi yake, siku ukitaka kumtumia farasi yule akupeleke Arusha, kama hapa na Arusha gari itakwenda kwa masaa 5, yeye atakwenda kwa masaa 2 ili na yeye alipe fadhila. Wa hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, hakuna malipo yanaweza kuwa vipi malipo ya wema bila ya wewe kutenda wema. Kuna wema gani utamtendea mtu ambaye alihifadhi Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni malipo yake kumlipa huyo mtu. Kwa hiyo farasi huyu lazima atataka kulipa kwa wema uliomfanyia, si ndio? Sasa ndio Mwenyezi Mungu alipomzungumzia mwanadamu akasema, innal insana lirabbihi lakanud. Subhanallah, farasi kasifia sana kule Mwenyezi Mungu, lakini kwa nini mwanadamu huku Mwenyezi Mungu amempa dhima? Mwenyezi Mungu akamuonyesha mwanadamu si lolote. Kwa nini Mungu anasema innal insana Hakika mwanadamu lirabbihi, kwa Mola wake mlezi, lakanut, ni mtovu wa nidhamu na ni mtovu wa kutokujua shukuru na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia adawat kule, Mungu ameanza na kasam, Mungu hapa akaja, angalia adawat, innal insana lirabbihi lakanut. Hii ni lamu limuzahlaqa, wasema asili ya lamu hii ni lamu lilibtidai. Kwa Kiarabu nisema Muhammadun qaimu, Muhammad amesimama. Sasa kusimama, kasimama au hajasimama? Inna Muhammadan qaimu, Muhammad hakika amesimama. Bado kwamba hakika Muhammad, bado kuna leta kweli kasimama, lakini taukidi ya mwisho inasema nini? Inna Muhammadan laqaimu. Unaona asili ya lamu ilikuwa la Muhammadun qaimu. Huwezi kukutanisha taukidi mbili katika sehemu moja, lazima moja itolewe ikaingia katika habari nyingine, ibaki na mubtada. Innal insana, hakika mwanadamu, lirabbihi, kwa mola wake, lakanut, ni mtovu wa nidhamu na hajui namna kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Imam Sakhawi rahimahullah, Al-Imam Sakhawi anasema innal insana, ma ma'na al-qanut, nini maana ya kanut? Anasema innal insana daima yaruddu al-masaib wa yansa ni'mat Allah. Kila siku mwanadamu huwa anahesabu matatizo, hajui hata ile neema aliyokuwa na Allah kama hiyo ni neema. Mtu tunapofumba macho kutoka msikitini, kwa kufumba macho kama mlango utauona, ndiyo utajua neema hiyo iliyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fal insanu daima yuhibbu ni'mata al-mafqud, huyu mwanadamu hupenda kuitazama neema ambayo isikuwepo. Neema iliyokuwa Allah kubwa katika ardhi, Mwenyezi Mungu kutupa Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi. Wal Qur'anu hujjatun laka au alayka, Qur'ani itabaki kuwa ni hoja kwenu wanadamu katika maisha duniani, au Qur'ani msipoibeba na kuiheshimu na kuwaheshimisha wale waliobeba kitabu cha Allah na kukilea kitabu cha Allah, Qur'ani itakuwa dhidi yenu na itakwenda kushtakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati al-jalil, minhum sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar bin Khattab wa sayyidina Uthman bin Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala sa'ir sahabati nabiyina Muhammad sallallahu wa sallam alayhi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa a'li kalimataka ila yawm ad-din. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat.
Hii ni Mtoro TV.